Accessories na mimi nimemletea accessories mbalimbali. Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake. Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, siende kushoto la kulia, sisikie si una, hapana. Changu ni cha kwake yeye. Kwa najua mama yangu mpendaga, anapenda mambo ya accessories. Nimemletea accessories tu mama yangu leo, sina kikubwa wala nini. Nimeletea seti ya dhahabu. Ehe, seti hapa dhahabu ya kwake mama.
Waonyeshe mama.
Aha, hii seti ni ya dhahabu. Sitopenda kutaja fedha, lakini ya, kidogo gharama yake sio mbaya. Lakini pia mama yangu nimemletea, mama yangu anapenda sana bangili, nimeletea seti ya dhahabu za bangili hizi hapa. Na mamangu anapenda hizi pia, nilinunulia Dubai, na hizi zingine. Yaani kwa bangili ndo katabasamu, nisitajua aliyependa, yani hizi ndo anapenda yeye. Si za dhahabu zimechangamka kidogo, ni sio muongo, zile na hizi kuchanganya yenyewe. Najua wanawake wengi tulikuwepo humu ndani ni watu wa kuvaa vitu vya mambo. Gharama imeenda. Lakini pia mamangu nimemletea saa ya Rolex. Hii saa tahitaji kidogo. Saa dola 64,000 hii. 64 kama milioni 166 hii saa. Hii nitaitaja.
Mama, saa milioni 100, mkono kwenye bodaboda hautakiwi. Umeona hiyo mama, hiyo ni Rolex, na kawaida hizo saa huwa zinapanda gharama, hazishuki. Ndio kawaida saa jinsi zilivyo. Saa ya Rolex ya milioni 150, 166. Kwa leti ya leo Diamond ni 167. Kwa leti ya leo milioni 167, saa ya mkononi anapewa Mama Dangote na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kumchangia hata mama yako nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni milioni 80. Kwa hiyo hizi ni nyumba mbili za vyumba vitatu vitatu. Ina ubaya gani?
Hapana bana. So hiyo hii saa ni white rose na almasi. Kwa hivyo sina kikubwa mamangu, you know I love you so much. Ehe, lakini najua unapenda hivi vitu, unapenda bangili. Wewe bangili shazivaa hapa hapa. Mimi najua unapenda bangili hizi. Mimi katika story ya maisha yangu, katika kuhangaika niliiba pete ya mama yangu nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza, niliiuza. Sasa hivi nikiona dhahabu ndo nanunulia mama yangu, kumuomba msamaha, lakini pia kumwambia kama ile pete yake sikupoteza. Jamani, tusiwachoshe sana mamangu, asante sana. You know I love you so much. Ni vingi ninavyo, nataka kupokea. Tuanze kupata burudani sasa jamani. Vibao vya kata tumesubiri sana. Vibao kata tumesubiri sana buga. Wenye kutaka chakula watakula, kasi vibao kata vinaendelea. Si wengine swalaji. Tuna vibao kata. Unaona mtu kama buga rosto yake. Na dada yangu hapa, lakini nimemuomba mama na MC kama itapendeza, kabla sisi kuanza, ngeanza dada zake na wadogo zake, alafu sisi watoto tutafuata. Kwa hiyo mama RJ, Bima J, nawaomba mama mdogo Pili, mama mdogo Adela, Timashumu, dada zake Mariam Ulega, dada zake kwanza wale, na sisi watoto tutafuata. Mama ndio Faima pia ndio kati Faima, nani kaka mwingine? Na Sophie, Faima alikuwa, na Sophie, Mama Rehema, alafu baada, alafu kifuatacho sasa tutafuata sisi watoto, mimi, Esma, Doto, Kulwa, nitakuja kina Mkado, Dazena, Mariam Amsterdam.
Kuamini Diamond ungeweza kusherehekea birthday ya miaka 59 sehemu yoyote ila ukataka iwe hapa hapa Madale, sehemu ya kwanza ambayo tunaamini Diamond Platnumz aliinunua na watu wengi wakaamini ndio sehemu ya msanii ashiriki.
Yes. Hey, one, two. Yes.
Hapa hapa sehemu yangu ya kwanza. Zamani.
Lakini just kufanya kitu kidogo tu nyumbani, sio kufanya mambo labda ikizunguka Mungu atakuja ikiwa 60 au utafanya balaa. Lakini kwa hii nimesema tufanye tu nyumbani kidogo, tufanye ni baraka kwa wazazi kwa mtoto unajua. Of course. Lakini kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu yani kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Watu wanaweza kuamini kuna vitu walitamani ufanye. Kuna kitu chochote umebakiza kwa mama ambacho ulitamani kumfanyia?
Asante mgeni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye usiku mzuri wa Boss MD Mama Dangote.
Kila hamna kitu ambacho nishawahi kumfanya naamini kimetosha. Kila kitu tunaona kinitosha. Kila anachokifanya semaje? Kuna kitu kinaweza kutosha kwa mzazi.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza na kufurahi naye kwa pamoja, na kama ambavyo mnaona Diamond Platnumz boss wetu tayari amefika mahali hapa.
Lazima uendelee kufanya mpaka kwa sababu kila siku maisha yanaendelea, maisha yanabadilika. Kwa hiyo raha ambazo unatakiwa kumpa mama na zenyewe zinabadilika kutokana na teknolojia. Inawezekana mara ya kwanza Diamond Platnumz alimnunulia mama yake labda iPhone 11.
Hivyo basi, kwa heshima kubwa, naomba niweze kumleta Boss Diamond Platnumz.
Sasa hivi tuna iPhone 17, huwezi kusema umemaliza. Kwa hiyo unaendelea, mavazi yanatoka mapya, nyumba zinajengwa mitindo mipya, magari yanatoka mapya.
Wakati huo wageni waalikwa, tuenjoy, tufurahi na
Kwa hiyo you can finish kwa mama yako.
Yaani kwa kusema
kumpongeza mama kwa kutimiza miaka 59.
yani mama yangu hakuna kuchukua nafasi yake, nisikudanganya.
Hakika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Yani haiwezekani.
Na jioni ya leo tuna mambo makuu matatu.
Haiwezekani.
Leo tunakula, tunakunywa, tunacheza.
Kwa kila mtu nampenda kwa nafasi yake, namthamini kwa nafasi yake, lakini mamangu
Na kuongozea shughuli hii MC Tina Tana, takuwa na Monica Alia pamoja na Sanura.
utaniua.
Karibuni sana madada, na
Tunaondoka.
Okay, ya kumalizia Diamond, baadhi ya watu huwa wanasema si vizuri sana kukaribisha watu wengi tofauti tofauti nyumbani, lakini nyinyi mmeamua kuja kufanyia sherehe nyumbani na watu tofauti tofauti wamefika hapa.
mjisikie mpo mahali hapa. Studio.
Ni uamuzi wako mwenyewe au wa mama?
Au uamuzi wa familia. Tunafurahi, hakuna ubaya. Na sisi tunaamini watu wengi watu wema. Ubaya ni wewe kutafsiri tu. Atakayeamua kufanya ubaya basi Mwenyezi Mungu atamlipa. Tumekuja tunafaika na mama yetu, tunaalika watu mbalimbali, tufurahie. No negativity, no si hakuna hata mashofa, hakuna kama chochote. Tunafurahia tu, tutakula, tutakunywa. Ila kama unavyojua mimi balozi wa Serengeti kwenye kunywa hapo watatambaa watu.
Lazima vinywaji
Nilikwambia Bugatti, miongoni mwa vitu ambavyo hapa watu wataondoka kwa kutambaa.
Hapa ndio ukisikia tafsiri ya neno kula, kunywa, kujigaragaza.
Kama kile tamaa za kunywa.
tayari vishaingia vinywaji huko.
Ni kujimimina.
Na sisi watu wa kahawa
Nani?
Sisi balozi wa Pepsi kaka.
zipo, Pepsi kahawa ipo.
Wewe ni kahawa.
Yaani wewe Buga.
Bas, bas, bas.
Simba kwa haraka haraka, kuna watu watauliza mbona Simba kafika lakini mke wake Zuchu hayupo eneo la tukio.
Sasa Zuchu ni mjamzito, nataka atembeze tu mtu, wanataka mtu atembee tu na aone ujauzito kila sehemu, mje
Kumbe ni mjamzito. Hiyo ni exclusive. Hiyo ni exclusive.
Nilitamani kufahamu
mumkanyage tumbo. Mtulieni bana.
Napenda accessories na mimi nimemletea accessories mbalimbali. Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake. Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, siende kushoto la kulia, sisikie si una, hapana. Changu ni cha kwake.